Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darasa zetu, na leo tutazungumzia faida za maziwa ya ng'ombe. Faida za maziwa ya ng'ombe. Naam, ndugu zangu watazamaji, wana wazuoni wanasema ajwadul alban. Kwanza, maziwa ya ng'ombe ni maziwa mazuri zaidi, ni maziwa mazuri zaidi liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama pale aliposema alaikum bialbani albaqara. Mtume anasema nakuhusieni kunywa maziwa ya ng'ombe, fa inna labanaha shifaun, kwa sababu maziwa yake ni pozo, ni pozo linapoza maradhi. Wasamnuha dawaun, na mafuta yake, yani yale mafuta yanayopatikana katika maziwa ya ng'ombe pia ni dawa. Walahamuha daun, na nyama yake ni ugonjwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia kunywa maziwa ya ng'ombe, na wanasema wanawazuoni wa halibul baqara, na maziwa ya ng'ombe idha shuriba, yakinywewa, zama yakinywewa, min tahti dhar'i, baada ya kukamuliwa, yani chini ya ziwa, yani baada ya kukamuliwa tu yakinywewa pale, maasukari, pamoja na kuchanganya na sukari, wa khaswabal badanu, khaswabal badanu. Taib, wanasema unawirisha mwili, unawirisha mwili, yani kunywa maziwa ya ng'ombe kwanza kunaufanya mwili wako unawiri. Wasaffa launu, wasaffa launa, na husafisha rangi ya ngozi yako, yani kama ngozi yako, rangi ya ngozi yako haionekani vizuri, basi ukinywa maziwa ya ng'ombe ngozi yako rangi yake itakuwa safi. Wazada fil baa, lakini pia yanazidisha nguvu za kiume. Maziwa ya ng'ombe yanazidisha nguvu za kiume. Walayinu tabia, na yana tabia ya kulainisha, yani hata kwa wale watu wenye matatizo ya kukosa choo, labda choo ni kigumu sana, wenye matatizo ya ngozi ngumu sana, maybe ngozi yake mtu imekuwa ngumu sana, basi akinywa maziwa ya ng'ombe hulainisha ile ngozi na hulainisha choo na tumbo kiujumla. Wazada fi quwwati al-a'dha'i, na yanazidisha nguvu ya viungo dhaifa dhaifu. Kama mtu viungo vyake vimekuwa dhaifu dhaifu, basi akinywa maziwa ya ng'ombe, yale maziwa ya ng'ombe yanazidisha nguvu katika viungo dhaifu. Lakini wanasema wanawazuoni wanaendelea, wa idha naqaa, na zama yakichemshwa maziwa ya ng'ombe, kana baridan, huwa na tabia ya baridi, kana baridan, huwa na tabia ya baridi, ratban, na huwa na tabia ya unyevunyevu, thaqilan, na yanakuwa ni mazito. Kwa hiyo dafa ad-darara, huondoa madhara. Maziwa ya ng'ombe yakichemshwa yanakuwa ni katika tabia hali ya ubaridi na unyevunyevu na yanakuwa ni mazito. Kwa hiyo yanaondosha madhara. An yarkaba ala nari, yakichemshwa motoni, hata tadhhaba almaiya, mpaka yakaondoka yale maji anhu, yani yakaondoka yale maji yakabaki maziwa kama maziwa. Thumma yustamalu, kisha yakatumiwa kama dhakarnahu, kama tulivyosema. Kwa hivyo maziwa ya ng'ombe, ndugu zangu, ni maziwa mazuri zaidi na ni mazuri kunywa, lakini kadhalika kwa sababu ni shifaun, ni pozo. Maziwa ya ng'ombe ni pozo. Hata mtu kama ana maradhi mbalimbali ya kichawi, hasadi, sijui mashaitani, unaweza ukachukua maziwa ya ng'ombe ukayasomea rukia ya kisheria ukamwambia anywe, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu akapona, kwa sababu maziwa ya ng'ombe ni shifau. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.